Bana, leo tunaanza kwa bwana mkubwa Deva. Deva alikuwa anampeleka bibia Mariam hospitalini baada ya kusikia kwamba Mariam amebuia madawa anataka kujiua. Mwisho wa siku Mariam anamwambia mimi niko sawa, tafadhali nakuomba tushuke sehemu tule. Mwisho wa siku akashuka kule sehemu akala, akamwambia unataka niambia nataka kidogo angalau tupate muda mzuri tuzungumze mimi naye, tafadhali nakuomba. Mwisho wa siku sasa bwana mkubwa Deva akawa mpona, akamsikiza bibia kile anachokitaka, akabidi sasa waingie kwenye huu mgahawa na kufika kwenye ule mgahawa na akaketi chini. Bwana mkubwa Deva akaagiza zake pale soda ya limao. Mwisho wa siku sasa akaanza kuongea na yule bibi, haya, kwa nini unataka kujiua eh? Bibi anaanza kujitetea, bwana unajua bana nilikuwa mjinga, ninakupenda Deva mwenzako mimi hivi jitetea. Mwisho wa siku bwana mkubwa azidi kumuuliza kwa nini umejiua, hiyo sio sababu, kwa nini umejiua? Akaanza kumsema. Mwisho wa siku bwana mkubwa Deva ambaye sikiza, mimi nampenda Aziza, ambaye mimi nalijua hilo. Wakati ndio kuzungumza, bibi Aziza akapiga simu, wewe uko wapi? Akamwambia mimi nimemleta bana Mariam hospitalini. Mariam mpeleka hospitalini. Ikabidi tu amdanganye danganye. Mwisho wa siku bibi akamkubalia, akamkatia simu. Sasa kwa upande wa pili mama yake Deva anambia kuliko wewe unatafuta nini? Anambia hamna chochote. Mwisho wa siku sasa bibi ikataka kuondoka, ile kuondoka tu mama Deva akamwambia haya, naona sasa hivi mdogo wako ana mahusiano karibu sana na bwana mkubwa Firat, tafadhali nakuomba ukae naye makini. Mwisho wa siku bibi akamwambia hivi haikuhusu wewe, fuata maisha yako. Huko naye bwana mkubwa Firat alikuwa anaenda mbio mbio kwa sababu alipata kuambiwa yule aliyemtupa gorofani yuko mzima, kwa hiyo akajaribu kwenda kumzima. Akaulizwa na mama yake Deva, haya wewe na Mariam mkoje? Anambia mimi na Mariam chana kila mtu na maisha yake. Huko naye bwana mkubwa Yusuf anaambiwa umependeza sana mwanangu. Mwisho wa siku Yusuf anaambia mama, nina jambo moja nakuomba sana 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 ukaongee na bibi Zera, kwani Zera amekuwa akikasirika sana kuona ukaribu wako wewe pamoja na Bukit. Bana mama akamwambia hivi, mwanangu, kwa sababu ya furaha yako mimi nipo tayari. Bwana mkubwa alifurahia kwenda kumkumbatia mama. Sasa huko nje huyu bibi akawa analazimishwa kusikiliza ombea, asikilize nini kinachozungumza. Sikiliza, akamwambia itakuwa labda Sulea kwa kitu cha mwambia. Mwisho wa siku katika ule ombea bana, mlango kafunguka, huyu bibi sasa kaifanya piga squat moja mbili. Haya mwanangu, niambie unaenda wapi? Naona sasa umependeza. Ambia tuna mazungumzo kidogo nataka kuongea na mama. Haya tuambie naye mke wangu nani kwa baba. Sisi bana jioni tutakuwepo, tafadhali naomba sisi tuwahi. Mwisho siku mbaya, haya mama, kuna kitu kwanza nataka nikukate, kwani hujasikiza kwa makini? Kaambia jamani, kuna nini kinaendelea hapo? Ikabidi sasa waanze kutafakari, labda kitu gani kinaendelea hapa, labda Jevit labda atakuwa amekufa. Amekufa, haiwezekani. Sasa kitu gani? Hebu leta simu yangu nimpigie labda Hashmit. Hebu Hashmit. Sasa kila mtu anataka kujua ni nini kinachoendelea. Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana, huyu bibi akawa anatoa maelekezo kwa ndugu wake kwamba kila kitu kifuatwe, kila kitu kihakikishwe kiko sawa. Sasa dada yake Aziza akafika hapa na kuanza kumwashia moto. Wewe na Ferhat mna mahusiano gani? Waka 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 waka. Mwisho wa siku sasa wakataka kuibuka ugomvi Zera pamoja na Fidan. Fidan sababu anajua ukweli kwamba Yusufu anakomeshwa na bibi kwa mahusiano karibu ya Firat. Sasa mwisho wa siku ile bibi Zera akana gomba akamwambia dada usinifi fokia fokia. Mwisho wa siku dada akakasirika, akabidi aende akafuate Firat huko alipo. Sasa Firat yuko zake hospitalini. Sasa huko hospitalini Mesut alikuwa anampeleleza yule jamaa. Mwisho wa siku bwana mkubwa Firat akatokea, ikabidi sasa Firat akimbie, Mesut akawa anamkimbiza bwana mkubwa Firati.